Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Kuna vitu fulani hivi vinaweza vikafanyika vikakutia kwenye maswali mengi sana au vikakushangaza. Yeah bana. Hii ni story ambayo mimi mwenyewe nimevutiwa nayo sana na nimependa kitu ambacho kimefanyika. Hii ni baada ya producer mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, moja kati ya waasisi wa muziki wa Bongo Flava, P FUNK Majani, amemsupport Rayvanny ambaye ni mkwe wake aliyepita. Kwani mtu kama wasipofunga ndoa hafai kuitwa mkwe jamani? Eti Beni, ananiambiaje? Sinafaa kabisa. Kama walitoka official kwenye mahusiano, japokuwa hawakuwa wachumba kuvalishana pete, lakini waliweka wazi kwamba kwenye mahusiano inafaa. Sio Kiafrika popote bwana, ni mkwewe. Sasa Majani amemsapoti Rayvanny. Rayvanny bana anatarajia kupiga show siku ya tarehe 4, yani kesho, huko Dubai. Yes, Rayvanny anatarajia kupiga show kwenye tuzo kubwa sana za Dubai ambazo zinafahamika kama Distinctive International Arab Festival Awards ambazo zinatarajiwa kufanyika huko Dubai Novemba 4, 2022. Sasa kupitia Instagram account yake, P FUNK Majani ameposti cover ya Rayvanny na account yake inafahamika kama Majani 187. Ameposti hiyo cover ya Rayvanny na kuandika kwamba "First East African artist to be on big awards in Dubai, Diafa." Of course akamtaga Rayvanny, "One time for Tanzania." Yes, Rayvanny amepita hapa pia akacomment "family", afu akaweka emoji za moto, akamtaga Majani. Majani naye kapita, amemwish all the best. So Rayvanny anaenda kuperform kwenye tuzo hizi za Diafa, yes, huko Dubai tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kutumbuiza katika tuzo hizi kubwa huko Dubai.